34 mara baada ya 5 kamili za asubuhi, msikilizaji, na kama nilivyokuambia leo ndani ya Mwanamke Maarifa niko na Chido Point. Kwema ndugu yangu eh?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Chido kama Chido.
Yeah.
Black hii tunaita chocolate color au black color.
Melanini.
Eh?
Eh.
Hiyo ni melanin.
Mm.
Melanin iko vipi?
Inang'aa tu nyeusi nyeusi inang'aa basi.
Weusi angavu.
Mm, yes.
Okay, na chocolate inakuwaga hivi, kuna mtu ana rangi ya chocolate?
Wapo.
Rangi
Chocolate tumeiweka katikati yani. Brown si brown, wapo.
wapo.
Mm.
Bwana, karibu sana katika studio za Point FM.
Asante sana.
Unazionaje kwanza, maana hili ndio swali langu kubwa zaidi.
Studio ziko vere.
Ziko vere pambe tu.
Mhm. Pambe tu.
Haya bwana, Chido Point, mimi nakufahamu kwa jina hilo labda kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya, na ndio jina lako halisi ama ni jina tu ambalo unalitumia kwa sababu ya kazi?
Ndio. Jina langu ni Maria Wilson Mwampanga. Chido ni jina la kazi.
Jina la kazi. Na lilikujaje kuja?
Ndio.
Maana nikiangalia uunganishi wa Maria huko mpaka kuja kulipata Chido ni pagumu, pako mbali sana.
Nickname tu kutoka tunakuwa tunaitwa Chido Chido basi. Kuna sababu itakuwa wazazi wanazijua.
Okay.
Eh.
Okay, kumbe hii imeanzia mpaka kwenye familia ya wazazi walikuwa wanakuita Chido Chido.
Yani ndugu ndugu.
Ndugu ndugu, Chido Chido.
Eh, eh.
Kwa hiyo ukaamua hii bora upite na brand.
Yeah, bora iwe hiyo.
Okay.
Mm.
Haya, tuanze kwa yule ambaye anakusikiliza anaweza sawa, tushafahamu ni Chido au Maria kama vile ambavyo hivyo, lakini naomba tutumie Chido kwa sababu ndo brand yako.
Ndio.
Kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi anatamani kujua sasa huyo Chido ni nani?
Mm.
Anafanya shughuli gani na kwa nini leo yupo ndani ya Mwanamke Maarifa?
Ndio.
Karibu sana.
Chido ni msusi, anajishughulisha na shughuli za kusuka, anamiliki saluni ambayo ina shughuli zote za makeup, kucha, iko ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kiufupi Chido ni msusi. Yes.
Nikikutazama umri wako ni uko kwenye ile nini wanasema kwenye kile kizazi cha Gen Z. Kizazi fulani hivi cha Gen Z nikikuangalia hivyo sidhani kama nitakuwa nakosea.
Mm.
Ni kweli sivyo?
Ah, nimekula kula chumvi. Eh.
Chumvi kwa chumvi hiyo hamna bwana. Au ni kwamba unajitunza sana?
Hamna, tumekula kula chumvi, sio watoto wa 2000.
Sio watoto 2000, sio kizazi cha Gen Z.
Ah, ah. Hapana.
Okay, chumvi kidogo umeionja.
Tumeila kidogo.
Okay.
Mm.
Tuanzie hapo hapo kwenye masuala ya ususi. Unajua sisi ambao tumekulia uswahilini, mitaani mitaani huko, tunaona mama zetu wanaweza kawa hawana saluni, lakini kuna mkeka tu, mtu anatandika mkeka, mtu anakuja anamsuka, na wengine pengine tulikuwa tunapata hata zile 200 200 za shule kupitia kazi hiyo hiyo ya mtu kwenda kusuka.
Ndio. Ndio.
Wewe ilianzaje anzaje?
Mimi nimeanza tangu niko shule, ya nimesoma, nasuka, nimemaliza form 4, nimeenda advance, nasuka wenzangu. Nimetoka advance, nimeenda chuo, nasuka huku na saluni. Nimemaliza chuo, nikaona huku ndo kwenyewe.
Okay.
Yes.
Yaani kwamba huu mchezo ulianzia shule.
Michezo nimeanza muda sana shule.
Yaani mlikuwa mnasukana darasani, mwalimu anafundisha, nyinyi mnasukana chini ya madawati au?
Hamna, unajua watu tulokaa mabweni haya tunaelewa kwamba wanafunzi kusuka inakuwa shida. Kwa hiyo ukikuta unajua kusuka vizuri, inakuwa pia unaingiza kipato.
Ilikuwa inakulipa pia, watu wanakulipa
Sana, tulikuwa tunasuka kipindi kile 500 kwa 1000.
500 kwa 1000. Nisuke mbinju, alafu mara nyingi si ilikuwa ni nini, twende kilioni.
Mm. Tuende kilioni kwa ajili ya shule, kwa chap chap pale ukipata zako 5,000 kwa mwanafunzi.
Hela nyingi sana.
Tajiri,
Kwa hiyo ndo hapo ambapo ulianzia.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kuendelea endelea na kuona kwamba fursa iko hapo, ukaamua bora ustiki hapo hapo.
Yes.
Okay.
Mm.
Sasa nataka nifahamu uliwezaje kuikuza sasa biashara yako ama hiyo kazi yako na kuipa thamani ile mpaka sasa hivi ambako umefikia.
Kwanza tunamshukuru Mungu, maana yeye ndo anatukuzia hizi biashara.
Ndio.
Cha pili tunaposema mwanamke maarifa, na maana kuna maarifa kwenye biashara yoyote. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mitandao ya kijamii ya sasa TikTok tumeitumia vizuri, mimi nimetumia vizuri TikTok. Ya, kwa hiyo ndio imekuwa chanzo, yani ukiacha Mungu TikTok ndio chanzo cha kunipeleka mjini, kukuza brandi, tunasuka, tunaposti, tunasuka, yes. Kwa hiyo watu wanaona, tunaingia mitandaoni, tunaongeza ujuzi, tunajifunza kwa waliotangulia.
Ndio.
Kwa hiyo Maarifa ukitumia vizuri yanasaidia.
Hivi inatokeaga tu mtu unaanza kujua kusuka au kuna namna mtu unakuwa unaanza kujifunza? Yaani inakuwa ni kipaji tu ambacho mtu uko nacho.
Hapa tuna makundi mawili. Kuna yule tu amezaliwa, anapenda hii kazi, hata mtoto. Ya sasa hivi tuko kwenye program hata ya kutafuta watoto wenye vipaji vya kusuka tusivipotezee. Ya unakuta mtoto anasuka mdori mpaka unamuuliza, wewe umejifunza wapi kusuka huu mdori? Kwa hiyo unajua hiki ni kipaji amezaliwa nacho. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumkuzia kipaji chake. Yes, alafu kuna yule ambaye sijui chochote ila anapenda. Yule tunamfundisha A up to Z.
Wewe ni mtu yupi kati ya hayo makundi mawili?
Mimi nimezaliwa hivyo.
Ulizaliwa hivyo. Ulianza kusuka midoli au ulianza kufanya?
Mimi nimesuka ndugu zangu hawa nilikuwa nawasuka. Ya, nilikuwa nawasuka wenyewe, wanafumua nawasuka hivyo hivyo, naangalia mtandaoni, nikiangalia kitu nakiiga kama kilivyo. Kwa hiyo ndio hapo nilipoanzia.
Kusuka mitindo inakuchukua muda gani wewe kukariri mtindo na kuweza kusuka mtu ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa mtu anakuja naomba unisuke mtindo fulani afu ukizingatia hujawahi kumsuka hata siku moja?
Kwanza inategemea, kuna mtindo na kuna style. Mfano kama tunasema mtindo stitch, kama hujui kuisuka hutoweza. Lazima ujifunze ndio uweze. Alafu kuna style, mtu anakuja ana style kaiona nje imechorwa chorwa hivi, lakini wewe unaijua kuisuka ile nywele ila hiyo style hujawahi kuisuka. Kwa hiyo itakuchukua muda kidogo. Inategemea na style sasa anayofanya.
Umezungumzia kitu cha TikTok hapa. Yaani nahisi umegusa sana kwenye masuala mazima ya mtandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Mabinti sasa hivi wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii tofauti sana. Wewe ukiwa kama mwanamke ambaye umeona fursa kwenye mtandao wa TikTok, sababu ukiingia sasa hivi TikTok utakuta watu wanajisnap, wanafanyaje, mnajiita sio kujisnapsisha, mara sijui anajiseksisha, mara nini.
Kabisa. Kabisa.
Wengine pia wanatumia kutumia biashara zingine ambazo sio kuzifanyia katika mtandao ule.
Ndio.
Hiyo wewe yani kwa nini yani uliona kwamba kumbe nikitumia TikTok unaweza ikaenda hivi na hivi, yani kipi ambacho kilikushawishi zaidi?
Cha kwanza mimi niwapongeze wafanyabiashara wote wanaofanya kupitia mitandao ya kijamii. Ya kweli mabinti wengi sasa hivi wamekuwa wakihitaji followers. Lakini mwisho wa siku una followers 1 million, wanakuingizia nini? Yes, kwa hiyo tunachoomba jamani mabinti, tutumie mitandao vizuri. Mimi nimejaribu kutumia mtandao wa TikTok vizuri kwa ajili ya kuposti kazi zangu. Nilikuwa na posti, namshukuru Mungu na hiki kisauti kidogo alichonipa, watu walikuwa wanavutiwa nacho. Napenda sauti yako, napenda unavyoongea haraka haraka, maana mimi niliingia na Uswahili wangu.
Ndio.
Sijaingia TikTok kwamba you know this business, no.
Yes, yes, yes.
Hii nimesuka hivi na hivi, karibuni sana, niko huku chini hashtag msusi wa Uswahilini. Kwa hiyo iliwavutia watu wengi sana, ikawa inaletea wateja. Ya, kwa mtandao wa kijamii kuitumia vizuri una manufaa.
Ndio. Hebu naomba unitangazie tangazo la mtu ambaye umemsuka kama hivyo ambavyo umesuka wewe, kama ndo ashumu ndo uko TikTok sasa hapo unamwambia sasa, unatuhamasisha sisi kuja kuleta wake zetu.
Kwa hiyo tufanye kama tunavyotangaza.
Kama tunavyotangazaga TikTok.
Haya,
Karibu.
haya shoga yangu, karibu kusuka ubaluze kama hivyo. Namuona mteja wangu nimemsuka hapa Chido Point, nywele imenyoka kuliko maisha yako. Yeah, sisi tunaitwa kubaluza jamani, kama hivyo ni 35,000 kila kitu kwetu. Ukija kwetu mapokezi ni mazuri. Customer care imenyoka shoga yangu, karibu, acha kukaa ovyo ovyo dada, mwanamke unatakiwa upendeze, umvutie hata huyo mume wako. Shoga yangu karibu sana, namba za simu ziko hapo, utatupigia. Karibu nimpendeze jamani, Chido Point Saloon ni mmoja tu, mama wa mibaluzo.
Hatari. Hiyo lazima mtu aje hiyo. Hiyo tunashasikia kubaluza mtu lazima aje hiyo.
Yeah.
Na nimekuona pia kuna baadhi ya mastaa wamefollow account yako.
Ndio.
Ulishawahi kumsuka star yoyote hapa Tanzania?
Nimewahi.
Star gani huyo na ilikuwaje?
Ni basi tu kazi nzuri unakutafuta, naomba unisuke.
Unaweza kutajia hata majina yao.
Wapo yuko Aunty Ezekiel, Mama Nono. Kuna Zuchu.
Zuchu, Zuhura.
Na
We, ehe, ilikuwaje kwa Zuhura jamani? Tuanzie hapo kwa Zuchu.
Tumeenda tu kumsuka, alikuwa anataka kusuka mtoto wa kike, tumeenda kumsuka.
Alikupigia simu?
Hapana, mtu wake ndo alinipigia.
Na wewe ulipopata simu ukaambiwa kwamba Zuchu anahitaji uje msuke, nataka nijue ile reaction yako ilikuwaje.
Nimefurahi kwa sababu ni star mkubwa, afu nampenda, kwa hiyo nimefurahi sana, nikaenda nikamsuka.
Ilikuwaje? Nataka nijue ulikuwa kazini, ulikuwa wapi, ukapokea tu simu. Yaani nataka nijue namna ni binadamu, unaweza mtu akasema huyu naye kwani Zuchu ni nani? Ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini kuna ile namna ambayo ukimsuka mtu tayari ambaye anatazamika, yani ni kama kioo, kuna namna ambavyo unaiona hata thamani yako wewe ambaye umefanya hiyo kazi.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Nataka nijue ilikuwaje.
Mimi nilikuwa kazini, nikapigiwa simu na mmoja wa watu wake. Tunaomba uje umsuke Dazu.
Kwa hiyo nikafurahi jamani, Mungu, si, kama ulivyosema ni mtu wa kawaida, lakini ni mtu ambaye ukienda kumhudumia unajisikia vizuri kwa sababu ni mtu anatazamika, ni mtu star, lazima heshima yake tumpe. Kwa hiyo nikafurahi, nikaenda nikamsuka na hivyo nikaposti basi.
Hebu ulipwa bei gani shoga yangu? Ulipata tofauti.
Hela niloitaka ndio nikalipwa.
Sio kwamba kuna yale ya kuongezea bwana kwa sababu nimemsuka Zuchu afu hela ikawa imezidi, au ndo ile ile tu kwamba msuko huu bei gani?
Hapana.
Kama ni shilingi 50,000 basi na yeye analipa 50,000 hiyo. Au kuna namna?
Mimi hela niloitaka kwake ndo nimelipwa, vitu vingine hawezi kuongea.
Lakini inawezekana msuko huo huo ukamsuka Mwajuma kutokea labda Chang'ombe hapo, msuko huo wa Zuchu, lakini bei ukaeka tofauti. Au labda kama ni Zuchu amesuka kwa milioni 1 na Mwajuma wa Tandale wananiliwa mpaka nasema Tandale tena jamani, watu wa Dar es Salaam. Wa Chang'ombe hapo naye ukamsuka kwa kiasi hicho hicho.
Hapana, mimi kwangu bei ni bei tu. Labda ila wenyewe wanakuwaga wanajiongeza sana. Yaani unaweza kumwambia ba laki, akakupa hela nyingi zaidi.
Hata
Kwa hiyo hizo ni niseme yani ni mtu alivyojiwekea. Mimi kwangu bei yangu nayosikia nikienda kumsuka msanii pia nitamwambia hiyo hiyo kwa sababu mimi nanilipa. Ila wenyewe wengi wanajiongeza, nakupa zaidi ya hapo.
Okay. Na baada ya hapo nadhani wateja pia waliongezeka sana, kwa sababu akishaona huyu kamsuka mpaka Zuchu, na wewe pia brand yako ili naniliu ilipanda.
Ndio.
Na ndio hapo sasa kuna kujaga kwamba mtu fulani alikuwa wa kawaida sana, ukimuita anakuja kukusuka kwa wakati na nini.
Yeah.
Wewe baada ya hapo ulikuwa ni mtu wa aina gani kwa wateja wako?
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wengine wakishafikia hatua kama hiyo ambayo umefikia wewe, anaanza kuringia sasa hata wale wateja ambao pengine alianza nao kuanzia chini.
Mimi nina msemo wangu, maskini ndugu zangu, matajiri majirani zangu. Yes, huo msemo wangu siwezi nikaacha. Kwa mimi watu wa hali ya chini ndio huwa yani niko nao sana. Hao ndio walionitoa chini kunipeleka juu. Sasa mastaa huwa hawasuki mara kwa mara. Mastaa wanabadilisha sehemu za kusuka kutokana hata na kazi zao. Hawawezi wakawa wanasuka tu kwako, pengine style hiyo wewe huiwezi vizuri. Kwa hiyo mastaa ni watu ambao wanasuka leo kwako, wamependa kwa huyu anaenda anasuka. Kwa hiyo sio wateja wa kudumu wa kusema wewe ukawaringia hao waliokutoa chini. Labda na wenzangu ndio wanapokosea, wakishasuka mastaa tena wanatamba tena, mimi sijui hii expensive sijui nini, ndio tunapokosea wengi, biashara nyingi. Mimi nikimsuka star najua nimeshamsuka, kanipeleka mjini basi, lakini maskini ndio ndugu zangu, kwa sababu hao ndio kila siku wanafumua, kila siku wana shughuli na nywele zangu wanazi afford bei zake. Kwa hiyo mimi maskini ndugu zangu, nimemsuka star sijamsuka star, mambo yangu yako vile vile.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.